Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Tumshukuru sana Allah, tumtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anautangazia ulimwengu, nimewateueni wanaume muwe ndio viongozi wa familia. Husbands are the protectors of their wives. Likewise, husbands are the maintainers of their wives. Wanaume ndio wasemaji, wanaume ndio waangalizi, wanaume ndio viongozi. Uteuzi huu umetoka moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ndefu, lakini kwa mujibu wa nyakati tuseme kiasi. Huwezi kupewa jukumu kubwa hali ya kuwa huna miundombinu ya kukuwezesha kutosha hilo jukumu. Niliyesimama mbele yenu ni mwalimu kitaaluma. Nimeenda form 6, nimekwenda chuo, I deserved to be awarded. Yes, nilistahili kutunukiwa ualimu. Huwezi kuwa daktari bila kwenda kusomea udaktari. Huwezi kuwa askari bila kupata mafunzo ya nini? Ya uaskari. Unawezaje sasa kuwa kiongozi kwenye ndoa alafu leseni huna bonge la memkwa? Unawezaje mume kupewa dhima ya kuendesha chombo cha nusu ya dini? Yaani wewe kama dereva, abiria wako ni mke na nani? Alafu bahati mbaya dereva leseni hana, gari litafika safari? Yaani lazima uliingize kwenye mtaro. Uongozi ni uwezo wa kuweza kumuongoza mke kufikia malengo. Kiongozi lazima awe na nguvu ya ushawishi, aongoze sio tu kwa maneno bali na nini? Na vitendo. Naomba umma wa Kiislamu popote duniani, leo tunalia sana kwenye ndoa. Wanaume tunalalamika wanawake hawaeleweki, wabishi, hawatusikii. Wanaume mnasemaje, kweli uongo? Lakini wanawake nao wanalalamika, wale waliopewa jukumu la kusimamia nyumba sifa za kuwa viongozi hawana. Wamevaa kiatu namba 10 lakini mguu namba ngapi? Yaani wanapwaya bonge la kupwaya. Sasa ili uweze kutosha, ili mume ustahili kuwa kiongozi in the household management, for a husband to deserve being a guider, being a leader, you are supposed to be knowledgeable in four areas. Ili uweze kutosha kuwa kiongozi katika taasisi ya ndoa, hebu onesha ubora kwenye maeneo mangapi? Manne. Eneo la kwanza, huwezi kuwa kiongozi kama huna sifa. Kiongozi lazima awe na sifa. Kwa masikitiko makubwa, waliobeba jukumu la uongozi kwenye ndoa, sifa za uongozi hawana. Yaani leo lazima tuchane tumalizane hapa. Ni chane sichane?
Lakini sio hivyo tu, kwa kuongezea, huwezi kuwa kiongozi ikiwa elimu ya uongozi huna. Hebu leo kina mama waulizeni wanaume, mmeambiwa mtuongoze, hebu tuonesheni silabasi ya uongozi. Tuonesheni hatua kuanzia siku ya kwanza na kuja mikononi mwako kama mume, ipi silabasi ya kuniongoza? Mnauona uongozi kwenye majumba? Mmebakia na mashabiki wa mipira tu. Wallahi naapa, kuuawa kwa taasisi ya dini, haswa ndoa, taasisi ya ndoa kama nusu ya dini. Wanaume tujiandae kumjibu Allah siku ya Kiyama. Tuliyepewa jukumu la kusimamia dini, bahati mbaya, yani hatutoshi hata kidogo. Mambo manne. Jambo la tatu, huwezi kuwa kiongozi kama unayemuongoza humjui. Bahati mbaya sana leo wanaotangazwa viongozi, yani mme anaoa hata mke mwenyewe hamjui. Yani bahati mbaya kiongozi hamjui muongozwa na muongozwa hamjui bosi wake. Yani nyie hamtujui, mabonge ya mamemkwa na sia wenzenu bonge la utapia mlo. Yani hatujuani. Kama watu wameoana wajuani, safari itafika hii? Haya, jambo la nne, kiongozi lazima awe na uwezo wa kutatua migogoro ili safari Sasa haraka haraka, cha kwanza sifa. Kina mama, nadhani mnanisikia vizuri. Ili mume astahili kuwa mume, lazima kwanza abebe sifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni mume kwa ajili ya kuwaoa, mchunguzeni kwa sifa ngapi? Kiongozi lazima awe na sifa. Moja ya sifa inayombeba mume ili aweze kutosha kwenye ndoa, ya kwanza awe na dini, kwa sababu utakuwa msimamizi wa nyumba. Kama dini huna, utasimamia nini wewe? Unakwenda kuwa kiongozi msimamizi wa nyumba, dini huna, utatosha wewe? Changamoto kubwa kina mama majumbani, ikiwa mume anatakiwa awe mstari wa mbele kuswali, wanaume wengi hawaswali. Sasa kama mtu uswali, utaamrisha swala ndani? Uko bize na mipira, uko bize vijiweni, wewe mwanamme fotokopi wewe. Yaani wewe bonge la takataka wewe. Ila hapa nyinyi mko vizuri eh? Waislamu mnanielewa eh? Ili mume aweze kuwa kiongozi lazima awe na dini na awe na tabia. Kwa nini? Dini ya mke itakuwa salama mikononi mwa mume mwenye dini. Kwa nini? Uislamu unamtaka huyu anayetakiwa kuwa mume awe na tabia nzuri. Wakati nguvu ya imani itakuwezesha mume kumsimamia mke ili hiyo dini kwanza aione kwako. Lakini mke, tabia ya mke itakuwa salama mikononi mwa nani? Mwa mume. Mume ukiwa mchoyo na mke atakuwa siku moja amekuja mgeni nyumba moja, ilikuwa jioni jioni. Sasa amehangaika hajapata chakula, akasema ngoja nigonge nyumba. Ikugonga akasikia harufu ya wali unanukia pwia, kabidi ukamkaribisha. Sasa ile nyumba ya chumba kimoja, si unajua nyumba za chumba kimoja, sitting room hapo hapo, dining room hapo hapo, bedding room, store room, yani vyote hapo hapo chumba kimoja. Kumbe wale walipokuwa ubwabwa na nyama ya kuku, wakati mgeni anagonga ubwabwa uko hewani, mume akamwambia ficha ficha ficha. Watu wengine wakishaonaga ubwabwa tayari odi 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 odi. Mwanamke utaficha ufichi? Kaficha uvunguni, mgeni kaja kaongea mpaka watu wanajifanya kusinzia, yani akufukuzae. Basi yule mgeni katulia, wale walivyoona wanalala, mgeni kaaga anaondoka. Kuondoka tamaki, wanafungua mlango anaondoka, paka naye kumbe alikuwa uvunguni, kauchapa vizuri ule wali.
Lete, analeta msosi, paka kala, paka yule mpaka na aja akafanya nini? Kawawekea. Mwanamume akiwa mchoyo, mwanamke utakuwa sio mchoyo. Tabia ya mwanamke iko mikononi mwa nani? Mume anayekuwa na sifa ya kuwa mume lazima awe na tabia nzuri ili mke akopi nyuma. Kwa hiyo haraka haraka, sifa ya pili, ili uweze kuwa kiongozi kwenye ndoa, tofauti na ya mwanzo, wanaume wengi hawana dini, wanaume wengi hawana tabia nzuri. Kipimo ni kwamba baadhi ya wanaume dini hawana, hawako makini na ibada ya swala, wanahangaika na mipira. Sheria ya dini, tunarudia tena, mwanamume kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha hairuhusiwi, isipokuwa kwa dharura, labda unachoma chipsi ama una bodaboda unaipaki saa 4, kinyume chake hamna. Wanawake mpo? Ukiona umeolewa, mume wako ana kazi ya kwenda kwenye mipira ya usiku, huyo haendi kwenye mipira, huyo malaya. Niseme nisiseme? Sheria ya dini wanaume, sheria ya dini haituruhusu wanaume kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Mnategemea nini wanawake wawaheshimu ikiwa nyinyi hamna heshima katika dini? Wanawake, ukiona mmeo anakwenda kwenye mipira, kwanza sifa ya mijitu hiyo kuswali haiswali, huyo sio mume, takataka. Enyi wanaume wenzangu, popote mlipo duniani, Uislamu ni utaratibu. Mume lazima uwe na vigezo na masharti vifanye nini? Vizingatiwe. Kila mwanamume anasikia darasa hili, hebu sema na moyo wako, umestahili kupewa binti wa watu wewe? Maana katika msafara wa mamba na kenge nao, we mamba kenge kenge we. Haya, sifa ya pili, mwanamume lazima amjue anayemuongoza. Jamani, taarifa, ili mume aweze kutosha kwenye ndoa, kujue mke. Umjue mke akiwa mjamzito anakuwaje, umjue mke akiwa amejifungua mtoto anakuwaje, jambo ambalo wanaume wengi elimu hii hawana. Mashehe anapewa taarifa jioni, shehe kesho nao haya, asubuhi na cheti chake Fatia. Hii nini? Masiara kwenye dini. Huu utani. Najua nyinyi hapa mnafanya semina ila sehemu nyingine. Haya, kina mama, hivi nyinyi mnaendaje kwa mtu ambaye hakujui? Mme ili awe kiongozi akujue anayekuongoza. Hata dereva mzuri lazima ajue chombo. Moja, mke akiwa na mimba anakuwaje? Mume lazima asomeshwe tabia mimba ajue. Wanawake wakiwa wajawazito wanachagua vyakula. Kwanza wanabadilika mwili na nini jamani? Na akili. Wengine mkiwa wajawazito mnapendeza yau yau, yani unaita mtu anatamani akurukie. Au mnasemaje? Wengine mkiwa wajawazito katuni kasingiziwa. Wanaume, wewe unakuwaje sterling kabla ya mwisho wa picha unakufa mapema? Kwa hiyo mme akujue mwili. Wanawake wengine mkiwa wajawazito miili mnapata kuumwa umwa. Wanawake wengine mnaumwa mara mlazwe, mara presha. Mwanamume mmoja yuko sokoni, ghafla anapigiwa simu, mkeo amezidiwa, amepelekwa hospitali ya jirani, chaji 100,000. Ujauzito ule unamtesa hadi mtaji wake unaisha, analalamika, da, ndoa noma kweli ndoa. Wewe uliandaliwa kenge wewe. Wewe umevamia ndoa. Mwanamke akiwa mjamzito, mwingine anakuwa na bed rest, hawezi kushiriki tendo la ndoa mpaka afanye nini jamani? Ajifungue. Baadhi ya wanaume wanakuona kama wewe msumbufu, anafungua mlango wa vimada. Yapo hayapo? Kama jamaa yangu unamtesa sana mkeo akiwa kwenye mimba, niangalie kwanza linainama. Niseme nisiseme? Mke akiwa katika ujauzito mwingine anachagua chakula. Baadhi ya wanaume mabaili anaacha shilingi 3,000 anakupangia mkaa 500, nyanya za 200, kitunguu cha 100, chenchi ni ikute. Bado hawa lazima tufundane jamani, nifunde sifunde? Wanaume mmefundwa nyie.
Haya, mwanamke akiwa mjamzito, mwingine hapendi hata mume kumuona. Ukiingia na shika pua yake unanuka, he, makao mtaniua mie, mtaniua. Kumbe sio yeye. Lakini mwingine akiwa mjamzito, unamkuta mwingine mmoja akapanga mito 6 kitandani, alafu anamwamsha mmeo, wewe wewe, nione mshenzi akatiza upande wa pili huko. Sasa mshenzi nani? Kijana mmoja kaenda kwenye ndoa, hajasoma haya. Hajasoma haya. Alipoenda kwenye ndoa, mke kaanza kumtesa. Mara tabia hii, anakwenda kwa mabibi, anauliza, anamwambia uwe ujauzito sawa, anarudi. Baada ya muda inaibuka tabia nyingine, anakwenda kwa mabibi. Sasa ulipofika mwezi wa 7, vitimbwi vimezidi. Siku hiyo kijana anatoka msikitini na rafiki yake, ila anakaribia nyumbani, mke amesimama mlangoni, anamwambia haya, unakuja na huyo mgeni, kuna boi wenu wa kuwapikia. Yaani hiyo ndio asalamu alaikum. Kumbe mwenzie station zinafanya nini? Zinayumba, dishi linayumba. Mgeni anamuuliza huyo nani? Mke wangu. Piga. Mke kasikia akasema, kwanza nyinyi kuna mwanamume wa kunipiga hapo? Wakati mtu kishapendeza afu anasema hamna mwanamume wa kumpiga. Yule kijana alichokifanya, karuka samasoti za kidragon za kisizoni, kutua na teke la tumbo. Pale pale kampasua chupa, mwanamke anagalagala kumpeleka hospitalini. Inna lillahi. Kijana kaingia mahabusu, sasa anasubiri kesi ya mauaji. Wanamuuliza kwa nini umempiga mke? Anasema kwa nini antukane? Kwani wewe kuambiwa tabia mimba? Kwani nyie mashehe zenu wakati wanaofungisha ndoa hawajawapa semina kujua tabia mimba? Haya mashehe mnogawa vyeti. Inna lillahi. Msitunyongee dini. Uislamu ni dini. Ndoa ni ibada. Haiwezekani watu wakaenda kwenye ndoa hali ya kuwa elimu. Viongozi wa dini, Dimoso nikiwa mshauri na saa, wenye mamlaka ya kuozesha, ole wenu kuwaingiza watu kwenye ibada ambayo elimu hamjafanya nini? Hamjawapa. Natamka kwa mdomo mpana duniani, Waislamu, kama kuna mahala tuna deni, taasisi ya ndoa inatudai. Kuanzia viongozi wa dini hawana miundombinu, wao wanafungisha na kutia fatia na kugawa vyeti ili wapate elfu arobaini arobaini. Hawajali hawa watu wanajua ndoa, hawajua, kafie mbele, mradi kapata hela ya kwenda kupuliza ugali, pia ugali na mradi akula. Unatulia dini wewe. Labda kabla ya kumaliza, kijana huyu sasa anateseka jela, anasubiri jaji, ana kesi ya mauaji. Mnasemaje, inaumiza haiumizi? Haya, mwanamke akijifungua, unatakiwa umjue mwanamke akijifungua. Wanawake wakijifungua, mapenzi, sehemu kubwa ya mapenzi yanahamia kwa nani? Allah anamjaza mapenzi mengi mwanamke ili ampende mtoto, sio wewe. Kama ulikuwa unakumbatiwa wewe, sasa hivi hautakumbatiwa tena, utakunja ngumi mithili ya kibaka. Kama ulikuwa unapetiwa petiwa, sasa hivi sio wewe, kwa sababu mwenye haki ya kupewa huduma ni nani? Ni mtoto, sio wewe. Baadhi ya wanaume kwa kuwa hawajasoma haya, akimuona mke anahangaika na mtoto, anasema kijiweni, siku hizi anamjali sana mtoto, dawa yake ipo yule. Wewe memkwa, hujafundwa wewe. Alafu bahati mbaya ukiita makongamano ya dini, wanawake hamna tabu, mnakuja mji, ila wanaume ubishi mwingi, kujua kwingi. Bahati mbaya sasa, mke akiwa na mtoto mchanga, tarajieni yafuatayo. Kwanza, hatakuwa na upendo mkubwa na wewe, bali upendo utahamia kwa nani? Mabadiliko mengine, kwa kuwa usiku anakesha halali, wewe unalala. Ukimwona mtoto anasumbua, unasema mgeuzie mwanao huko, mimi nilale. Kwani wewe sio mwanao? Kenge wewe, unatuletea masiala kwenye dini. Kina mama yapo hayapo? Wasikieni kina mama wanalalamika. Unamuoje mke umjui maumbile? Mwanamke saa 3 za asubuhi analala, ule muda wa kupikiwa chai analala. Mtarajie kubadilika ratiba katika majumba, mtarajiwe kulishwa maharage ya kuungua, kwa kuwa concentration kubwa ni ya mtoto. Hebu niwaulizeni, imetokezea mboga, maji yamekauka, mtoto amejinyea, Hivi mwanamama, akili yako utachangamkia kuongeza maji kwenye maharage ama kumnawisha mtoto? Ndio kipindi hiki mwanamke unalalamikiwa kila siku, anapikia mikaa, anapikia mikaa. Hawa wanaume hawajasoma dini hawa. Inawezekana watu wakahifadhi Qurani vizuri, lakini masomo ya ndoa hawana. Nyie mkoje hapa Usambani? Mna viwango wanaume? Mwanamme kiwango, mna viwango au mnayumba nyie? Salamu alaikum.
Mashallah, mashallah, mashallah.